Ni kwamba mwanamke ni mtu wa thamani sana. Mwanamke ni mtu wa thamani sana, na kwa upande wangu naweza kusema kwamba mwanamke ni dhahabu. Mwanamke yeyote yule duniani ni dhahabu, ni lulu, ni kitu cha thamani sana, kwa sababu unakuta kwa mfano kuna wanaume wengi sana ambao anachukulia kwamba alivyomuoa yule mwanamke ni kama imemsaidia maisha. Sio kama mnaelewa vizuri. Yaani mwanaume, yani wewe mwanaume kumuoa mwanamke huyo umechukulia kana kwamba ni kama ulimsaidia. Sasa unaweza ukamuona leo kwamba mke wako huyo hafai, ni kama ni wa kawaida sana, ni kama huyo mwanamke ni kama ameshachoka, amechakaa. Lakini ninachofahamu ni kwamba kwenye maisha, siku zote kwenye maisha, yule ambaye unamuona kwamba amechoka, amelemewa, hafai, yaani huyo mwanamke ni kwamba unaweza ukamwacha leo, lakini baada ya mwezi mmoja ukakuta mwanamke yule amechukuliwa na mwanaume mwingine. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mwanamke anahitaji kuheshimika. Mwanamke anahitaji kuchukuliwa kama kitu cha thamani sana. Of course mwanamke ni mtu wa thamani sana. Sasa wakati mwingine wanawake wamekuwa wanapitia changamoto nyingi kwa sababu kwanza hawajiamini. Yaani unakuta mwanaume anamtishia mwanamke, mimi nitakuacha, wewe ni nani? Huna chochote. Sasa huyo mwanamke ambaye unamtishia kumwacha, lazima ujiulize swali moja kwamba wakati unakutana naye ulimkuta kwenye mazingira yapi? Of course wakati unakutana na huyo mwanamke ulimkuta anavaa nguo, ulimkuta anakula, ulimkuta ana afya, ulimkuta ana elimu yake, ulimkuta na mashamba yake, ulimkuta anapumua. Sasa unapomtishia kwamba utamwacha kwa sababu yoyote ile, maanake ni kwamba wewe unakuwa una matatizo yako binafsi, unakuwa na matatizo yako binafsi. Sasa utakapomwacha, yani kumwacha huyo mke wako haimaanishi kwamba ndio umemkomoa. Na ni vizuri wanaume tukafahamu kwamba yule mwanamke kipimo chake cha wanamke hakijapimwa kwako wewe mwanaume mmoja, kwamba akienda kwa mwanaume mwingine basi yule mwanaume mwingine hataweza kufanya chochote kwa mwanamke huyo. Sasa nini maana yake? Maana yake ni kwamba ifike mahali tutambue kwamba wanawake wana mchango mkubwa sana kwenye familia, kwenye kazi, kwenye majukumu yote, majukumu yote. Sasa mwanamke huyo leo unaweza ukamwona kwamba ni mtu ambaye hafai, ni mtu wa kawaida sana, lakini ukitaka kujua kwamba mwanamke wako alikuwa ni mzuri, hasa yule ambaye utakayemwacha au yule uliyemwacha, ukitaka kujua kwamba huyo mwanamke ni mzuri ni pale ambapo utakapomwacha, alafu baada ya miezi miwili unakuta ameolewa na mwanaume mwingine, alafu mwanaume mwingine yule unakuta anampenda, anamjali, anamtunza, anamthamini, hamchiti, hafanyi nini. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha. Narudia tena, hakuna kitu kibaya sana kwenye maisha kama kumwacha mwanamke kwa kumdharau, kwa kipigo, kwa maneno, alafu kesho na kesho kutwa unakuta ameolewa mwanaume mwingine, na yule mwanaume mwingine unakuta kama nilivyosema anampenda na kumjali. Ukitaka roho ikuume ni pale ambapo utakuta huyo mwanamke ameshikwa mkono. Wewe mke wako hujawahi kumshika mkono, mke wako haumjali, mke wako haumbusu, mke wako umekuwa ni mtu ambaye uko busy kila saa ni Facebook, kila saa ni Twitter, kila saa ni Instagram, kila saa ni wewe umekuwa ni mwanaume kwenye mitandao mitandao tu. Sasa akipata mwanaume ambaye atakayemhendo, atakayemjali, atakayemthamini kwamba huyu ndo mama wa watoto wangu, nataka nikwambie utapata shida sana. Kwa hiyo ni vizuri huyo uliye naye mtunze. Hakuna mwanamke mbaya. Sasa wewe mwanamke mwenyewe unakaa naye kuanzia Januari mpaka Disemba, haujawahi kumnunulia zawadi yoyote. Yaani ukishamnunulia mihogo ya jang'ombe basi unaona kwamba ni kama umemaliza. Umenunua mihogo yako, umeleta nyumbani na maharage, unaona kama vile umemsaidia sana kula maharage yako hayo. Lakini mwanamke anahitaji matunzo, mwanamke anahitaji kupendwa, mwanamke anastahili kuthaminiwa. Kwa hiyo niseme jambo moja tu kwamba wanawake, mahali popote pale mlipo, amini ya kwamba nyie ni watu wa thamani sana. Amini ya kwamba hapo ulipo unastahili kuheshimiwa. Yaani mtu asikubabaishe kwa chochote kile. Mwanaume kama hataki kuishi na wewe, temana naye. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu sio Juma.
Mungu sio Athumani, atamleta mwanaume mwingine. Wewe ni wa thamani, wewe ni dhahabu, wewe ni lulu. Kwa hiyo ifike mahali wewe mwanamke ujitambue kwamba wewe ni wa thamani, wewe ni mzuri, wewe ni mrembo. Ingawa wakati mwingine ni mwanaume mwenyewe kuona kwamba wewe si chochote si lolote, lakini ninachofahamu ni kwamba ukiachwa leo, Mungu atamleta handsome mwingine, atamleta mwanaume mwingine. Inawezekana wewe mwanaume ambaye unamng'ang'ania anakupiga, anakudharau, anakubeza, inawezekana kesho na kesho kutwa Mungu atamleta mwanaume ambaye atakupenda, atakujali, atakutunza, atakutolea mpaka mahali. Sasa unakuta ni mwanaume mahali yenyewe hajawahi kutoa, nyumbani kwenu hajawahi kufika, kitenge halinunui, dera halinunui, yani lipo lipo tu, yani ni wivu tu wa kipumbavu. Kwa hiyo wanawake, mimi nawapenda sana kwa sababu nyinyi ni watu wa thamani sana. Tunawapenda pia. Mwenyezi Mungu abariki matumbo yenu. Mwenyezi Mungu awape fedha na nyie muweze kumiliki. Mimi sina mengi zaidi. Mimi jina langu naitwa Dr. Tobias. Karibu kwenye YouTube yetu tuweze kuzungumza mambo mengi. Leo nipo safarini hapa kama mnavyoona. Hii ni barabara, sijui inaitwaje hii, lakini nadhani mwisho wa safari hii nitakujulisha kwamba tunaelekea wapi. Mimi sina mengi zaidi. Na